Mshale mmoja, maana wengine wataanza kuangalia, wengine kesho tu wataanza. Jana tumeomba, leo wameongezeka bado au wameongezeka. Mungu hawezi kusaidia. Haleluya. Bwana wetu anafanya hata namna ambavyo Mungu amekuweka wewe mpaka sasa, huyu ni Mungu anafanya. Kwa sababu hiyo unatakiwa kumwangalia na kumwadhimisha bila kuangalia namna inavyoendelea, iwe wagonjwa wameongezeka au wamepungua, wewe simama na Bwana tu, hakuna namna nyingine, hakuna namna. Sasa wameongezeka, ukajifungie ndani. Ni wakati wa kumwona Bwana. Mtume Paulo anasemaje? Naomba tusome kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari ule wa 10.
Biblia inasema ili mjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nilifananishwa na kufa kwake.
Hebu rudia tena.
Ili nimjue yeye na uweza wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumetoka kwenye kipindi cha Pasaka tu. Huwa kuna siku 40 za Yesu alipokuwa anawatokea wanafunzi wake. Baada ya Yesu kufufuka kwa muda wa siku 40 usiku na mchana, aliendelea kuwatokea watu wa namna mbalimbali. Lakini tumesoma kitabu cha Wafilipi. Ukisoma kitabu cha Wafilipi, wakati ule mtume Paulo anaongea maneno haya, alikuwa gerezani, anasubiri kukatwa shingo au kusulubiwa au kuuawa. Kwa hiyo wakati ule alikuwa katika namna ya kutokuwa na matumaini, alikuwa katika namna ya kukata tamaa kabisa. Na wakati huo Biblia inasema yeye akasema maneno haya, akasema, nikiwa gerezani, iwe ni kwa uzima, iwe ni kwa kufa, natamani kumjua Yesu zaidi na uweza wa kufufuka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile nguvu ya Mungu ambayo ilimtoa Yesu kaburini, iliyomfufua, ndiyo nguvu ya ajabu inayoweza ikaifufua dunia, inayoweza ikaifufua kanisa, inayoweza ikamfufua mwanadamu, kwa sababu ni nguvu isiyo ya kawaida, na uwezo wa Mungu sio uwezo wa kawaida, ni tofauti na uwezo wa mwanadamu. Dunia haiwezi kupona, haiwezi kusimama ikiwa imemwacha Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma ile Mathayo, Injili ya Marko, Injili ya Marko 16, somee mtumishi. Injili ya Marko 16.
Marko 16 mstari wa ngapi?
Marko 16 anzia ule mstari, anzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Biblia inasema Marko 16 mstari kuanzia wa kwanza. Hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalena na Mariamu mama Yakobo na Salome walionunua manukato wapate kwenda kumpaka. Hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuviringisha lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazama waliona kuwa lile jiwe limekwisha kuviringishwa, nao lilikuwa kubwa mno.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wakina mama waliondoka asubuhi wakaazimia mioyoni mwao, tunaenda kumpaka mafuta mwili wa Bwana Yesu Kristo kule kaburini. Lakini wakati wanatembea njiani, Biblia inasema wakaanza kusemezana, ni nani atakayeenda kutusaidia alitoa lile Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakakuta Mungu ameshafanya kazi yake, ameshatenda muujiza. Wakati dunia inasemezana, wakati dunia inaona kama kuna jiwe kubwa ambalo liko limesimama, inawaza ni nani atakayeliondoa. Wakiwaza labda Marekani naye ameshindwa, wakiwaza labda Korea naye ameshindwa, wakiwaza Mwingereza naye ameshindwa. Biblia inasema yupo wa Nazareti aliyemwinua Yesu na uwezo wake sio wa kawaida, anaweza akafanya kitu leo. Haleluya!
Amina.
Wameshinda. Yule nani, waziri mkuu wa Uingereza. Unajua, tuombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninasema kutoka moyoni, nampenda Rais Magufuli. Mpaka sasa hakuna rais duniani aliyetoa msimamo wa maombi, hakuna. Nataka nikwambie, jaribu kufikiria nchi kama za Uingereza, hai kama kule hai kule ndani wengine wameenda zaidi, hata watoto wao hawaonani nao, wanakula vyakula wao chumbani. Asubuhi tu, hello daddy, mimi nimeamka vizuri, sasa naenda shule. Okay, okay, anaenda. Lakini wanaume mageti ya remote hawagusi milango kama hiyo. Akifika anaonyesha remote, geti linafunguka, anaingia. Kwa malkia wa Uingereza, ndio rais wa Uingereza na ndio mkuu wa kanisa la Anglikana dunia yote, mtoto wake anaumwa. Sasa mimi na wewe ambao tunakaa huku tunahitaji nani?
Yes.
Mungu peke yake.
Eh.
Na ndio maana mpaka sasa ametulinda, tumekaa na tunatakiwa tujitambue na tusimame naye. Usifanye mzaha ukaanza kumwacha Mungu ukapanda hofu. Hofu ni mbaya kuliko ugonjwa, na watu wengi watakufa na hofu.
Amen. Mm.
Akipiga tu chafya kidogo, oh, corona. Uliwaona kule Kenya nako walipofunga makanisa, mtu mmoja alipiga chafya wakafanyaje? Mlimwona? Hamjaona jamani? Jana kwenye mtandao alipiga chafya wakampiga mpaka kufa, wakasema ana corona. Kwani jamani, tulikuwa hatupigi chafya za
Napiga.
au kukohoa? Sasa hivi ukipiga chafya kwenye gari watu wanaweza wakaruka wakakuachia. Tutumie tu ule ustaarabu. Hata zamani zamani, kwani zamani ndio tuliruhusiwa tu tangu miaka imesitiza, funga nini?
Kinywa.
Funga mdomo au na kitambaa chako vizuri unapopiga chafya. Chafya zilikuwepo tangu zamani, lakini sasa hivi ukipiga chafya watu wanaweza kuruka kwenye gari wakapita kwenye magari. Hofu ndiyo mbaya zaidi kuliko hata ugonjwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaye Mungu anayeweza. Tunaye Mungu aliyewasaidia wana wa Israeli ambaye ndio ametusaidia mpaka sasa hivi, pamoja na kwamba unajua wazungu walikuwa wanatutabiria vibaya sana. Wakati unaanza walisema baada ya wiki mbili tutakufa wengi sana. Hatujafa. Mungu ndiye aliye na kauli ya mwisho.
Amina, amina. Amina.
Kwa sababu wenyewe walifikiri huku sisi ni masikini mno wale, hawana nini, uelewa wao mdogo, wao wakifa 800, kwa hiyo walifikiri sisi huku tutakufa 10,000 kila siku. Mungu wetu ni tofauti na wanadamu.
Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuendelee kusimama na Mungu huyu, wala usimwache Mungu huyu. Bora tamani kwamba ninataka nife pamoja naye, usitamani kufa pamoja na wanadamu au na kauli za wanadamu, maana Biblia inasema tuendelee kupiga mishale.
Hakika.
Wewe piga mishale tu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ukisikia wameongezeka, endelea kuomba tu, endelea kuomba, wala usianze kuanza kuwaza ukasema wameongezeka, Mungu ameshindwa. Hapana, maana uko hai bado Bwana hajashindwa.
Amen.
Anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati tunaendelea kuomba, wakati dunia inaona kuna jiwe kubwa, kila mmoja auliza, nani atatuondolea jiwe? Kama wale, nani ataliondoa? Nani atalibiringisha toka? Wakati ule tunamwambia nani? Mungu. Paulo anasema, nikiwa gerezani natamani kumjua Yesu zaidi na uwezo uliomfufua kutoka kaburini. Tukitamani kujua uwezo wa Mungu na mamlaka ya Mungu, tutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Dunia ya wanadamu, mawazo ya mwanadamu na akili yake ni ndogo. Tungelikuwa na akili kubwa, tungelikuwa na ufahamu mkubwa, dunia yote ingetangaza tukafie makanisani au kwenye nyumba za ibada. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuna namna ya kusaidiwa na Mungu isipokuwa tumemwishia yeye. Na ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba tukitamani kumfahamu wakati wa mateso, wakati wa shida tulizo nazo, tutamwona akitusaidia. Lakini tukijiengua wakati wa shida, na yeye atanyamaza kimya, halafu shida yetu itazidi kuwa kubwa.
Ai.
Bwana Yesu asifiwe. Nani Daudi alisema, nilitazama milima, msaada wangu utatoka wapi? Alipokuwa anaiangalia dunia, na wakati ule aliposimama mbele ya Goliath, Goliath lilikuwa ni jitu kubwa, imepanda, ina vidole 6 6 6 6, vidole 24, imeenda juu. Daudi akasema, nilipomwona Goliath nikamwona kama mlima. Wakati ule nikajiuliza, msaada wangu utatoka wapi? Ndipo anasema, msaada wangu uko katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Haleluya! Msaada wetu pekee utapatikana kwa Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyekubali kulala usiku na wala mchana, anaangalia watu wake daima. Piga mishale yako vizuri.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Biblia inasema tupige mishale. Kauli nyingine ya rais wetu ni nini? Mimi ni rais, ni kazi. Tufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufanye kazi. Tuombe sana Mungu. Kule Marekani watu 1,700,000 walipoteza kazi zao kwa sababu makampuni mengi yamefungwa, hawawezi kufanya. Tumuombe Mungu kwetu isifikie hali hii na mambo yafunguke, yaendelee vizuri. Na fanyeni kazi, pigeni mishale ya kazi. Mishale ya kazi ni ipi? Usikubali kuwa na kazi moja tu, piga mishale mingi. Kama wewe ni mfugaji wa kuku, piga na mwingine kama ni wa kilimo, piga mwingine kama ni wa biashara, piga na mwingine, ongeza. Ukiweka mishale mingi utajikwamua kiuchumi. Ukipiga mshale mmoja tu, oh, mshale mmoja haukupi ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Pigeni mishale. Kuna mawe mengi katika maisha pia. Wakati mwingine tunapitia changamoto mbalimbali, kama tunavyosema corona, hili ni jiwe la dunia yote, dunia yote inalia, nani ataliondoa? Hakuna mwanadamu, ila Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na mawe mbalimbali ambayo yamo katika maisha yetu, inawezekana wewe mwenyewe ukawa na jiwe fulani zito ambalo linakusumbua maishani mwako. Hakuna mwanadamu anayeweza kulisukuma, lakini Mungu wetu anaweza. Biblia inasema Mariamu Magdalena walipokuwa wanatembea, wanaenda wanasemezana, ni nani atakayetuondolea jiwe? Walipofika mahali kule, wakakuta muujiza wa Mungu umetendeka, jiwe limeshasukumwa pembeni. Ukimwomba Bwana, ukiweka tumaini, mawe yataondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Hakuna namna nyingine. Bwana wetu yupo, yu hai, anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu simama na Mungu. Hakuna namna. Utakaposimama na Mungu, Mungu atasimama na wewe. Kama alivyosimama na wewe mpaka sasa, ataendelea kusimama na wewe. Endelea kupiga mishale yako. Piga mishale yako ya uchumi. Piga mishale yako ya kuombea familia yako. Ombea nchi. Iombee dunia. Nilikuwa ninasema kanisani, nitawaambia. Zamani wazungu walifanya kitu kizuri, ndio waliotuletea injili wapi? Huku. Na wakachanga na pesa zao, wakajenga na makanisa huku. Lakini sasa hivi katika hili hawako tayari na Mungu, wamejifungia kimya. Sasa nani? Inawezekana sisi ametuacha huru ili tupige mishale tuwaombee wao. Haleluya.
Amina.
Inawezekana tumeachwa makusudi kabisa ili sisi tuwaombee, tufanyike kuwainua tena, ili wawe na nia na hamu ya kumpenda Mungu tena. Maana sasa hivi wana hofu, hawana amani, hawamuoni Mungu kama anaweza kusaidia. Wanajaribu kufikiria mwanadamu leo amesema nini na atatenda nini. Lakini leo wewe na mimi, Mungu ametupa nafasi, anataka tuwe wamishonari wa maombi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Iombee dunia. Wakati dunia inasukwasukwa, ina wasiwasi, haina msaada, wewe ndio amekuweka, amekupa nafasi ili uweze kuomba. Anataka mishale wa namna hii ya maombi, ya kuombea, ili nao Mungu awainue. Bwana Yesu.
Amina.
Umesikia nabii sasa hivi dunia yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hawasemi dunia yote. Marekani kule kuna manabii wakubwa, kuna wahubiri wakubwa wa Injili, wako kimya, kila mmoja ndani mwake wamejificha. Nani ataliinua kanisa tena? Yesu anaweza. Haleluya.
Amina, amina.
Na waliobaki, Biblia inasema Mungu anapenda kutumia waliobaki. Waliobaki wale ambao bado wanasema asante Yesu, wanaomwadhimisha Mungu ndio waliobaki, na Mungu anawaangalia akawatumia, akaifikia dunia tena, akaweza kufufuka nayo. Wakati tunapoadhimisha siku 40 za Yesu aliyefufuka, Yesu afufuke na dunia, Yesu afufuke na kanisa lote, kwa sababu linahitaji matumaini tena. Dunia inahitaji Mungu, inahitaji kumuona yeye tena. Tuendelee kuwaombea wanadamu. Haleluya.
Amina.
Hebu tusimame pamoja. Simama. Piga mishale yetu vizuri. Mishale ya kushinda. Mishale ya kushinda nimesema haiwi miwili au mitatu, huwa ni mingi zaidi. Tunaendelea kupiga mishale sasa hivi, tunaomba usije ukajaribiwa ukabeza ukasema labda Mungu hawezi. Anaweza, na ndio maana tuko hai mpaka sasa. Ukisikia wagonjwa wameongezeka au wamepungua, usiseme hawezi, anaweza. Endelea kupiga mishale tu, endelea kuomba na kuomba na kuomba. Wakati unapoendelea kuomba, Bwana anaendelea kuidhinisha kusudi lake. Usije ukafika mahali ukakata tamaa. Endelea kupiga mishale. Leo tunapoenda kumuomba Mungu, kwanza tuombe Bwana ametubariki mpaka wakati huu wazima. Halafu pili, tuombe, tuiombee nchi yetu na tuiombee dunia ili isimame tena. Kanisa la Mungu lisimame kwa pamoja, limwadhimishe Mungu kwa pamoja tena. Halafu na namna Roho wa Mungu atakavyokuvuta kuweza kuomba. Naomba tuimbe wimbo wa kuabudu pamoja.